kana gũtarĩ. Ririkanage Mwathani arĩ thĩinĩ wakwa, hiũha ngoro yakwa thĩinĩ, ngĩruta wĩra nyinage rwĩmbo rũkengu, kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ. Shika hapa, umefunika kando. Hata mtoto ameshindwa. Haya, tupigie Yesu makofi. Hiyo simu nyingine iko wapi? Okay. Nena nami kwenye kitabu cha Deuteronomy. Kitabu cha Deuteronomy chapter 21. Deuteronomy chapter 21. Kitabu cha maneno. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, sura yake ya 21 na mstari wa 20. Nitasoma 20, 21, 20, lakini mahali nitaegemea sana ni mstari wa 23. Biblia inasema hivi: huyu mwana ama nianzie na 18 ndio at least uelewe ni nini ninasoma. Hata nianze 18. Mtu akiwa na mwana mkaidi, mchupavu, asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapomwadhibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Waambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi, mchupavu, hasikii sauti yetu, ni mwasherati, tena ni mlevi. Waume wote wa mji wake wamtupie mawe afe. Ndivyo atakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa sheria nyinginezo. Ikiwa mtu, mstari wa 22, hapo ndio ninataka kuegemea sana. Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe utamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu, asije akatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Baba yetu, katika jina la Yesu, asante kwa ufahamu wa neno lako, asante kwa nguvu zako unazoziashiria kwa wanao katika siku hii ya leo. Katika jina la Yesu ninaomba nikisema amen. Ninaendelea na lile somo nilikuwa nalo siku ya Sunday ya kwamba ni kwa nini watu wanasherehekea Easter. Na leo Mungu ametenda vizuri kwa sababu nilipokuwa ninawauliza kama mlienda Sunday hiyo, Sunday service ya Palm Sunday, niliona ni kama hamjaelewa ama ni sijui kwa nini hamukuwa mnajibu.
Lakini ninajua mwishowe mlikumbuka tunapoongelea palm ni hii mti mnayoiona hapa. Nani walikuwa naona wakienda kwa Sunday service wanapewa hizi vitu? Nani walikuwa moja, inua mkono wako juu. Unajua wengine naona kama ni mang'aa. Nani ameshawahi kwenda kwa Sunday service akapewa hii mkielekea Easter? Ni sawa. Hata leo makanisa mengi wako kwenye Palm Sunday. Na nikawa ninakwambia ya kwamba ni vizuri kila kitu kinachofanyika katika imani unakuwa na ufahamu na unaelewa ni kwa nini inafanywa na imeoriginate wapi na ni kwa nini isherehekewe. Kwa sababu ukiniona na hii kuna watu watasema gai, kumbe hata hako ka apostle kanapeanaga hiyo palms. Sina shida. Kwa sababu lile ni tendo la remembrance, ni makumbusho. Ambia jirani yako ni makumbusho ya tendo nzuri lililofanyika katika physical body na likawa na impact katika spiritual life ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Na mahali tumesoma nikawa nimekueleza msalaba ilikuwa ni ishara ya laana, haikuwa ni mtu mzuri, ni kitu kilichokuwa kinatumika kwa Wayahudi kuadhibu watu waliofanya dhambi ipasayo kufa. Yaani Biblia imetuambia ya kwamba wanapopewa sheria kwenye kitabu cha Deuteronomy, wanaisoma wanaieleza vizuri sana ya kwamba mtu akiwa ametenda dhambi ipasayo kufa, na mtu yeyote aliyefanya dhambi ipasayo kufa alikuwa anapigwa mawe. Na wakishampiga mawe ndio asije akatoroka, na ndio wawe na uhakika uhai imetoka ndani ya mwili wa huyo mtu, walikuwa wanampigilia kwenye mti, maana yake walikuwa wanamweka juu ya msalaba. Na Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Deuteronomy ya kwamba kwenye mstari wa 22 ameieleza wazi ya kwamba yeyote aliyetundikwa msalabani, yeyote aliyesulubishwa msalabani, ilikuwa ni ishara ya kwamba huyo mtu amelaaniwa. Na that's why Paul akiongea akiwaongelesha Wakorintho anawaambia ya kwamba nguvu ya msalaba, neno la msalaba kwa wale wasioamini ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Mwambie jirani yako, msalaba ni nguvu zetu. Lakini origin ya msalaba ilikuwa ni laana, ilikuwa ni ishara ya mtu ametenda dhambi. Na Yesu alipokuja, kusudi na kazi aliyokuja kuifanya ni kutoa mwanadamu katika dhambi. Na angelitoa mwanadamu katika dhambi namna gani? Ni kwa njia moja tu, kufa, kwa sababu atendaye dhambi ama mshahara wa dhambi ni mauti. Ambia jirani yako, mshahara wa dhambi ni mauti. Ilitupasa sisi tufe kwa ajili ya dhambi tulizokuwa nazo, lakini yeye akaja akajitoa akiwa yeye ni mwenye haki, akasulubishwa kwa niaba yako. Ambia jirani yako, alipigwa kwa ajili yako. Mwambie huyo mwingine kwa sauti, alisulubishwa kwa ajili yako. Sasa akazibeba dhambi zetu akaenda nazo msalabani. Na Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni wakati wa mikate isiyotiwa chachu. Ilikuwa ni wakati wa Passover. Passover ni nini? Nani anaweza kuniambia Passover ni nini? Kuna mtu aliye na ufahamu wa Passover ni nini? Hata kama sitasoma maandiko, lakini unaweza ukaandika ukasome nyumbani juu ya kutowaste time sana. Iko kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus. Unaweza ukaandika Exodus chapter 12 verse 4 and verse 7. Ni wakati wana wa Israel, Mungu amemtuma Musa akamwambie Farao ya kwamba waashirie watoto wangu waende wakaniabudu. Na alipomtuma Musa, ninajua unafahamu plagues ama matukio yaliyotokea mpaka ndiyo mtu anaitwa Farao awaashirie wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba kukawa kumetokea shula, maji yote ya Egypt ikawa imekuwa ni damu, na ikawa ya kwamba Mungu every time alituma Musa. Biblia inasema ya kwamba alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ambia jirani yako usiwe na moyo mgumu. Unajua, ninaposema usiwe na moyo mgumu, sio tu katika imani. Kuna watu wana mioyo migumu hata wanapokaa na watu. Hujawahi kaa na mtu unasema na mũndũ ũyũ nĩ arĩ ngoro nyũmũ mũno. Ushawahi kusikia watu wakiongea na Kikuyu hivyo? Mũndũ ũyũ nĩ arĩ kĩ? Mauga ngoro njũru kana ngoro nyũmũ? Sio sendi yote. Ngoro njũru na ngoro nyũmũ. Yaani una describe mtu kulingana na karakta yake. Kuna mtu mkikaa naye unasema na mũndũ ũyũ ndarĩ ngoro theru. Huyu mtu hana roho safi. Na si kwamba hata amekuibia, ni tu akikuona na nywele kama hii ya Esther. Naona hata hataki story. Ukimsalimia na kusalimika tu ovyo. Habari yako dada, kwega. Kora karete. Kotarenda kwaria. Ambia jirani yako andũ arĩa me ngoro ĩtarĩ theru. Andũ arĩa me ngoro njũru. Ambia jirani yako ona kanitha-inĩ no tũkoragwo nao no ti gũkũ. Hautamwambia. Si useme ona kanitha-inĩ no makoragwo kuo no ti gũkũ, tondũ gũkũ nĩ akũre. Sasa Biblia inasema Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Meaning Farao ama Farao alikuwa akiwa almost kuashiria, but Mungu alitaka kujidhihirisha kwa Farao na nguvu zake zionekane. Na Biblia inasema ya kwamba meshi ya mwisho, kwa sababu hakuna kitu chako kilichoibiwa na shetani, Mungu huwa anakurejeshea na asiwaashe wameaibika. Every time ukisoma kwenye Biblia kulikuwa na mama tasa. Biblia mara nyingi inaongea inasema na Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Ambia jirani yako kuna mambo ninajua ninapitia. Na mimi ninajua hivi Mungu amepanga kuaibisha maadui zangu. Hautasema kwa sababu si useme hii ninayoipitia hii itaaibisha maadui zangu. The days coming wataaibika. So every time ukisoma kwenye Biblia, na nitakuletea one day, utakuta ya kwamba na huyu mama alikuwa ni tasa. Ukiangalia mke wa Manoa ndio mzae Samson, the Bible says, na Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. The same case kwa mama ya Samuel, Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Ina maana there are some situations ambazo watu wanazozipitia, wanakemea mapepo bila kujua ya kwamba Mungu yuko ndani ya hile jambo. Ambia jirani yako, I need to have a spirit
I need to have a spirit
ya kujua wakati ninapitia majira ya Mungu.
ya kujua wakati ninapitia majira ya Mungu.
Kwa sababu unajua kama ingelikuwa ni wahubiri wa siku hizi, mama ya Samuel wewe unafikiri angeambiwa amerogwa mara ngapi? Mama ya Samson angeliambiwa, si angeambiwa hata hajatoa mbuzi ya ruracio. Unajua kuna watu wananiangalia kwenye mitandao, umesungushwa. The other day nilisikia asante ni mama alienda kwao na karobo na kinyaa na mbuzi sijui na ng'ombe akapeleka kwenye kaburi sijui ya baba yake sijui ya anko yake. Sababu alienda kwa hao watu wanaojiita Wakikuyu, wakamwambia wewe uko na deni ya baba yako, hizo vitu pombe na nini upeleke kwenye kaburi lake. Na alipopeleka kwenye kaburi ya baba yake kukatokea kifo huko. Wewe unafikiri kama ingelikuwa ni nyakati hii watu wanachezewa akili katika imani? And that's why mimi ninakwambia fungua macho yako na mawazo yako na akili yako kwa kile ninachokufundisha, kwa sababu hautakaa bila kukutana na hao watu wakikwambia. Wanakwambia inaonekana babu yako thikũ ici marauga nĩ thirĩ wa ngomi, nĩ thirĩ wa kĩ? Ati uko na deni na ancestors. Kuna ushirika gani kati ya walio hai na walio katika kifo? Hakuna uhusiano. Na my friend, hata kama utakuwa umetoka kwenye hii kanisa, usiende kuwa connected na mizimu. Mtu akikwambia upeleke vitu kwenye kaburi, my friend, toroka miguu. Unanielewa?
Ukiambiwa vitu upeleke kwenye kaburi, boss, toroka mbinguni, toroka mbio. Huyo mtu anakumaliza. Sasa kama ingelikuwa ni nyakati hii, mke wa Manoa amekosa mtoto, and the Bible is very clear, Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. So that is meaning, or that means kuna vitu umezikosa na si shetani amezuia. Kuna vitu unaweza kuwa umekosa, lakini Mungu ana wakati wako wa kukuletea. But we have problem. Sisi hatutaki kuseek God. Tunataka mawazo yetu na time yetu, ila hatutaki mataimu ya Mungu na hatutaki majira ya Mungu kulingana na jinsi apendavyo. Ambia jirani yako, ukiomba badilisha maombi kutoka leo. Mwambie Mungu mapenzi yako yatendeke. Ati mimi Mungu nimekuomba gari hii mwaka. Ninakusudia hii mwaka ni lazima nipate kazi kubwa na ni lazima ninunue gari. Na hiyo ni mawazo yangu God. But mapenzi yako yatimie. Mungu anaweza kuwa hataki kukupatia gari, anataka kukupatia tiga ya kwenda kulima na huku Mau Narok. Na anajua unahitaji tiga tiga ndio ukalime Mau Narok, ndio upate shamba, upate lori, ndio ununue personal. Lakini kwa maombi yako wewe unaomba personal. Hii personal utaweka mafuta na nini? Ambia jirani yako calculation ya God. So sometimes that's why the Bible inasema tunaomba na tunaomba vibaya ndio hatupati. That's why mara nyingi unasikia nikiongoza hii nyimbo, uthaitha gwatia Ngai, nĩndĩrenda gũthaitha, uthaitha gwatia Ngai,
Nĩndĩrenda gũthaitha,
ĩ ũinagĩrwo atĩa Ngai,
nĩndĩrenda gũkũinĩra
oh, Ngai.
cia Ngai, nĩndĩrenda gũkũinĩra.
Unajua ni kwa nini? You know, kama leo si siku ya Sunday. Unajua kuna watu wamepanga kwaya mzuri na wapiga vyombo, lakini wale wapiga vyombo wamelala mugithi leo usiku. Wamelala wakipiga gitaa huko zile za waganu. Wanasemaga cia andũ agima kana cia watu waganu. Wanasemaga za watu? Yeah. Ati agima kana andũ aganu. Mũndũ mũgima no athiĩ ngari waganu aine arare akĩrũgarũga ũtukũ mũgima akĩina waganu ũcoke ũnjĩre nĩ mũndũ mũgima. Ũcio nĩ tuwe mũndũ mũkĩgu. Ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu mũno. Na ti kũrumana ndĩrarumana. Pastor thikũ icio nĩ areta andũ nĩ akĩgu. Ũrarĩ ũkĩina ũkiugĩrĩria ũkĩgwetaga ciugo cia waganu ũcoke ũtwĩre nĩ nyĩmbo cia andũ agima. Ũcio nĩ waganu. Waganu nĩ waganu. Unanielewa? Kuna watu leo wako na ibada nzuri sana, nyimbo zinapigwa. Ametenda maajabu. Gita inapigwa inaongea. Nami siwezi kueleza. Inapigwa inaongea, lakini yule anaipiga amelala kwa mugithi. Do you know kuna watu leo wamekazana kupanga ibada lakini haijakubalika na Mungu. That's why we need to kumwambia Mungu mapenzi yako yatimie. I need to know you better. I need to know how to do it. Ninataka nijue ni namna gani nikuimbie. Tunaweza rukaruka hadhuri magatiga, na Mungu akituangalia tu anaona kama ni mapepo yanarukaruka, kwa sababu yeye hataki ifanywe hiyo. Na Mungu huwa mambo zake hazifanyi na staili moja. Mungu anaweza akafanya kutoka na pande ile wewe hukutegemea. That's why hata anapokutumia mtu huwa hakutumii yule unamjua. Mimi mara nyingi Mungu ameniconnect na mambo makubwa katika maisha, hayakuniletea kwa wale watu ninajua. Huwa ananiletea mtu different na mtu mgeni. Na anaweza akaja mtu mnadharau. Na wakati nilikuwa ninafanya kazi hizi za mijengo na supply za material, hata kama hata leo sijaacha. Lakini wakati huo nilikuwa kijana mdogo na nilikuwa tunafanya na jamaa mwingine kazi. One day mahali tulikuwa tunangojea kazi, nilikuwa nimekaa tu, akakuja jamaa mmoja alikuwa anakaa mlevi mlevi na alikuwa ni mchafu. Huyu jamaa tulikuwa naye akaniuliza, hata wewe unaongea na walevi unawauliza kazi gani? Na akaenda, alikuwa na pesa yake na akaondoka. Huyo alikuwa mzee mzee hivi ama alikuwa katikati ya mzee na kijana. Akakuja akaniambia, sasa mimi nimetumwa na kansela, anataka aende akupatie kazi. Uko na lori? Nikamwambia ndio. Unasikia ameletea ujumbe kutoka kwa nani?
Kansela. Wakati huo walikuwa wanaitwa kansela, wakati huo kulikuwa kwa municipal council. Ilikuwa city council, nikisema municipal council kulikuwa wakati wa mayor. Unajua nilipeleka kwa nani? Kwa mtu alikuwa anaitwa Mayor Birango. Kwa hiyo tukakaa chini, akaniambia kuna hii kazi na hii na hii. Kwa huyo mtu tu nisiyemjua na yule mwingine alimdharau, nilipata more than 150,000. Ambia jirani yako njia za Mungu. Sasa mara nyingi akili zetu zina vile zimeplan, lakini kuna yale Mungu amekuplania. Sasa nirudi kwenye somo langu. Biblia inasema hivi, moyo wa Farao umekuwa ni mgumu, na Mungu alitaka kudhihirisha nguvu zake ili ya kwamba hata mataifa wamjue. Na that's why nimekutia moyo na nikakueleza ya kwamba usiwe na wasiwasi kwa kile unachokipitia. Provided unaomba Mungu, kuna wakati na majira Mungu atakuondoa kwenye hiyo situation. Ila usimwekee time. Unamwambia leo leo jioni, Mungu usiponiletea pesa mimi sikupendi. Ambia jirani yako, ni nani unatisha? Leo unajua wewe hujai, kama hujai fika kuombea Mungu hiyo, kuomba kwa Mungu hiyo, hujai sukumwa na maisha. Mimi kuna wakati nilisukumwa na maneno mpaka nikaenda kumwambia, kama ni hivyo Mungu wewe hata hukuniita. Inaonekana wewe pia hata sio wewe huwa unanitumia. Ndio Mungu akaniongelesha, akaniuliza, nani unatisha? You know you can die and remain God. Kwanza kutoka hapo kwanza nikapigwa na ugonjwa karibu ya kunimaliza. Mpaka nikamwambia God, I'm sorry. Sasa niponye na nimejua tu utanipeleka vile upendavyo. Unanielewa? So kuna mambo watu wanang'ang'ana nayo na kuna watu mambo watu wanafanyishwa wakifikiri ya kwamba wanakuwa wakifanywa deliverance ama wakiombewa, kumbe tu ni vituko. Because until you know the purpose of God ya maisha yako, that's when you can classify wakati shetani anafanya kazi kwa maisha yako na wakati Mungu anafanya kazi kwa maisha yako. Because haya mapigo saa zingine inakuanga the same. We, kuna kukosa pesa kumekaangwa. Yeah? Ukikosa pesa si umekosa pesa. Lakini kuna mara mbili. Mapepo na shetani inaweza ikakufanya ukose pesa, na Mungu bado anaweza akazuia hizo pesa akiwa na mission na wewe. Sasa utofauti ni wewe kuwa alert na kuwa in communication with God ndio utofautishe. Mimi kuna vitu mimi saa hii hata ukikuja uniambie ni pepo nitacheka tu. Hata kwenye maisha yako, hata kama nitakuombea, nitajua hii si shetani. Ni kama saa hii mtu akuja akwambie, najua mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa ninahubiri sana, nilikuwa ninatoa mapepo, nilikuwa napeleka mission watu wanaokoka kwenye mashule. Lakini mimi ilifika mahali pastor nikakasirika, nikaachana na Mungu. Sasa kutoka hapo mimi hata nilifutwa kazi, mimi hata sasa mimi Bwana ananiletea shida. Sasa nikuulize, hapo nitakemea pepo ama nitajua ulitoroka kwa Mungu?
Mtoroka.
Sasa hapo nitakwambia umerogwa.
Sana.
Yeah? Mungu aliweka mission ndani yako akakutumia, then ukaacha kazi yake na uexpect ubarikiwe. Ambia jirani yako Mungu ana ushungu na kazi yake.
Mungu ana uchungu na kazi.
Yeah. Kama hiyo sasa ukikuja kwangu hata sikemei pepo. Ninakuongoza tu, rudia nyuma yako, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Tosha. So you need to know kile unachokipitia kwenye maisha, usipelekwe hivi. Tukagarota mutura wa ihe. Ambia jirani yako tukagarota mutura wa ihe. Unajua hiyo kitu inaitwa mutura. Ni African sausage. Ya vijana hawakuwa wanangojea hivi, ndio wanasema kama hiyo African sausage ya vijana. Unajua wako na tamaa ya kukula. Ikiwekwa hapa haijapona, haijaiva, inapinduliwa hii. Yeah! Watu wengi sasa wako kwenye imani wanapinduliwa kama mutura. Aya kutikwananira. Yeah? Na mutura wake. Unaambiwa ni huku, unaambiwa ni huku, unaambiwa na huku, kuliko hata ujue mimi Mungu niko hapa, niko hapa, niko hapa. Sasa nielekeze. Na Mungu anakuelekeza through his word. Ukishaomba, the more you pray, the more God reveal himself to you. Usiniambie unaweza kuwa muombaji na Mungu asiongee na wewe. Ni vile tu uliwekwa akili, lazima aongee na huyo nabii. Lazima aongee na huyo apostle. Ambia jirani yako alikuja kwa wote.
Alikuja kwa wote.
Na akafa msalabani kwa wote. Sasa ni sisi hatujibebi kwenda kwake, tunangojea wengine waende.
Unajua kuna watu bado wako na makuhani wakuu. Na hata wengine wanaomba kwa jina la apostle. Na sio vibaya wakati uko kwenye magumu, lakini you have all under the name of Jesus. Sasa pamoja na kuwa Farao moyo wake ulifanywa kuwa mgumu, bado Mungu alikuwa na mission na alitaka wamjue Mungu hata watu wa mataifa, kwa sababu waliwadharau. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga tuinĩrei. Mnaimba ama mnafanya mama leo? Lakini sasa hiyo ni wakati walikuwa captivity, sio wakati wako kwenye nchi ya Misri. Lakini Mungu alitaka kudhihirisha nguvu zake hata kwa Farao. Na Biblia inasema ya kwamba akamwambia Musa, nenda waambie the Hebrews, wana wa Israel, washike kondoo, washike lamb na hiyo damu, na wawe na mikate isiyotiwa chachu, na hiyo damu wapake kwenye milango yao. That is the origin of Passover. Hapo ndio wana wa Israel wakawa wanasherehekea sikukuu ya Passover every year. Ambia jirani yako, shaelewa origin ya Passover. Sasa every year wakawa wanasherehekea Passover. Na wale walipofika katika Yerusalem, mara nyingi walikuwa wanapanda Yerusalem na wanasherehekea kwa pamoja. Na kwa hivyo sio Passover ilisababisha Yesu asulubishwe. Because kuna watu wanafikiria ya kwamba kwa sababu Yesu alitumana akasema nenda ukaniandalie mahali ya Passover, ila ni Pharisees na Wayahudi waliona the best chance. Unajua hawa jamaa walikuwa wamemtafuta Yesu hawamjui. Wakawa kwenye mission each and every time, na alikuwa nao ndio ujue mambo ya Mungu ni ya Mungu. Na hata hayo wanayokufanya wakikutafuta, let me tell you, unafikiri kwenye anga wamekutafuta mara ngapi? Ha? Kuna somebody alikuja kwangu akawa anatoa testimony ya kwamba in fact hata nakumbuka tuliombea msichana wake alikuwa ameingia devil worship pale Huruma. Na yule msichana alikuwa anatoa testimony ya kwamba alienda kupeana, alipeana katoto kao kadogo na kakakufa. Alikuwa ameingia ndani ya devil worship kabisa. Na akapeana mtoto wao mdogo akakufa. Lakini alipokuwa anaitishwa damu nyingine, akaenda kupeana ya mama yake, akaambiwa hapana, hiyo hatutaki. Hiyo damu yake hiyo hapana, hiyo hapana. Sasa mama yake ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu, damu yake imekataliwa. Ambia jirani yako, mimi ninajua yangu ameikataa.
Mimi najua nikataa.
Wewe hujui ni mara ngapi imepelekwa akasema tungechukua lakini hii haifai. Hii itatuharibia mambo zetu. Hii hatutaki. Nimekuambia kitu life ambayo imetendeka kwenye ministry. Kale katoto kakasema kalijaribu kupeana ya mama yao ikakataliwa. Alafu siku tulienda kukaombea, kalikuwa kamekuwa kama wazimu, kalienda kuombewa kwa church nyingine Dandora. Sijui kama hawakuweza kudeal na ile roho ilikuwa ndani yake, akawa kama wazimu. That day nilikuwa nimetoka Nyahururu, nimetoka kuhubiri. Tukiwa hatujafika tukapigiwa simu, tafadhali kuja apostle uombee huyu mtoto wako because ako kama wazimu, tunataka kumpeleka Mathare. Nikamwambia ngoja. Nikamuuliza kuli happen, ni mgonjwa? Hapana. Tulienda kanisani, alipakwa mafuta, amekuwa kama wazimu. Na mimi sisemi hiyo kanisa ndio ilikuwa na problem. No, walishindwa kudeal na what was in her. Unanielewa? Usiende ukisema nilisema hiyo kanisa ilimpaka ati mimi sitapakwa mafuta. Unajua apostle alisema huyo mtoto alipakwa mafuta akawa wazimu. Mimi sijasema hivyo. Walishindwa kudeal na ile ufalme ilikuwa ndani ya yule mtoto. Pamoja na uchovu wangu nikawa nakimbiza gari sana, nataka kwenda. Tulipofika nikamwombea. The following day unajua alisema nini? Si hata mlipoanza kuja nilikuwa naona, nilikuwa najaribu kuangusha gari yenu inakataa. Yule tulikuwa na yeye nikaona mpaka ametetemeka, amekuwa mwembamba, amekuwa mweusi. Akajua sasa huyu mtu mbona ananipeleka mission za kuuawa. Yaani imagine the worship anasema hata mlipoanza kukuja. Na alikuwa hafungui macho, ako hivi.
Na hakutoka hivi, anasema gari yenu sinaiona hiyo ya white, kagari kadogo, na nimejaribu kukaangusha. Huyo mtoto alikuwa anasema mission yake ilikuwa ni kuja kuua watoto hospitali. Na anasema yeye alikuwa hakuli na kitu kama soda hangekunywa kitu ya sukari. Ndio nilijua kwani kuna uhusiano gani ya hivi vitu tamu tamu na mashetani hawataki. Angekunywa hata soda. Hata alikuwa anapewa hivi hawezi. Na alikuwa anasema, na ukiuliza wazazi wake walikuwa anasema hakuragi, alikuwa anasema yeye huwa anatoka saa 9 ya usiku ndio anaenda mkutano baharini. Lakini mama akiangalia anaona mwili umelala. Na saa hiyo hata ukimuita haamuki, hata ukimumwagilia maji haamuki, because roho yake imetoka imeenda mkutano. Anasema walikuwa wanakunywa damu za watu. Sasa imagine mtu anakunywa damu za watu Esther, na amepewa yako akasema hapana, hii hatutaki. Na nielewa? Yeah? Unafikiri mara ngapi walipeana yako ikakataliwa? Sasa Yesu alikaa naye, walimuona na hubiri kwenye sinagogi, lakini every time walikuwa na plani kumkamata, something ilikuwa ina happen. Mwishowe Biblia inadhihirisha ni kana kwamba walikuwa confused. Wakasema sasa Yesu ni gani kwa nyinyi? Yaani wanafika hapa wanataka apostle, mpaka wanakuja wanakuuliza, wananiuliza mimi, umeona apostle? Ambia jirani yako, maadui wachanganyikiwe kwa jina la Yesu. Yeah, hiyo wamekupangia wakuja wakuulize wewe, na tulikuwa tumekuja kuroga Esther. Unamjua? Sasa hiyo ni Esther wanauliza. Ni ile walifanya kwa nabii. Sio kama ni Elisha. Watu wamekuja kumkapsha. Roho akaomba wawe na upofu. Walirealize kama wako ndani ya mji. Hiyo macho ilifunguka. Tuko Kiambu ndani. Akamwambia mfalme, hata usiwapige hawa. Wapatiwe chakula wakunywe na wakule na waondoke. Wajue hapa kuna Mungu. Ambia jirani yako wapigwe na upofu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Mimi hawanikamati ngo. Mimi watanitafuta na watakuja kuniuliza, naye tuone apostle. Basi just the other day, wiki imepita kutoka tuhubiri pale, kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, nikwambie, najua tumekuwa tukitumwa kwako. Mpaka nikamuuliza eti tumekuwa tukitumwa kwako. Ambia jirani yako hakuna kitu shetani atafanya.
Hakuna kitu shetani atafanya.
Ninakwambia hiyo ya past week. Mtu mimi sijakwambia ya kuandikwa. Hiyo siongei na hiyo. Si ya kuandikwa. Akasema, najua tunapangwa kwako sana. Lakini niliamua sirudi tena na sitakuja. Na hiyo yote tunaambiwa tukafanye, sitafanya. Ambia jirani yako aka cancel contract. Na hakuripoti kwa wakuu wake, anaripoti kwangu. Anaripoti kwa yule aliyekuwa afanye mabaya. Ambia jirani yako Mungu wetu ana nguvu.
Mungu wetu ana nguvu.
Unanielewa? Sasa walitamani kumkamata na wakaona the convenient way ni kucorrupt mtu mmoja ndani yake. Yaani kuwe na msaliti ambaye ushasoma ukasikia ni Judas Iscariot. Wakamuapproach. Na that's why nitakuja kukufundisha ile pesa unapata kwa haramu na kwa ukora na kwa kusaliti mtu, kuna roho inafuatana na hiyo pesa. Ambia jirani yako kuna pesa ina roho.
Kuna pesa ina roho.
You know kuna pesa, there was a time, na hiyo mimi sina uhakika hata wewe unaonisikiza kwenye mitandao. Kuna wakati watu walikuwa wanasema hii pesa ukikopa kwa women, kwa inaitwa ile bank inaitwa Women? Yeah? Kenya Women. Ati kila mtu akikosa kukopa pesa kwa Kenya Women anatahwa. Kulikuwa na hiyo msemo nasikia watu wakiongea. Walikuwa wanasema ukikopa pesa huko lazima hiyo pesa vitu zako zitabebwa. Wengine nikasikia wakisema ati ukipeleka kitu yako kwa Shylock hauwezi iendea. And that's why ukipeleka gari kama ni 500,000 huwa wanakupatia 150. By end month zile shida ulikopa 150 juu ya hiyo unakopaka double. Na inazaa. Mwisho unaambiwa sasa pesa zimezaa imefika ya 500,000. Sasa wewe gari sign hapa. Inaenda hivyo. Ambia jirani yako kuna pesa zina roho. Sababu nitakuja kukufundisha because ile pesa Judas alipewa after alipoona kile kitendo wamefanya alijinyonga na hiyo hela akatupa mbele ya wazee waliomtuma. Na wao wakasema ici tũtingĩoya, ici na roho wake, hizi ziko na roho wake.
Ambia jirani yako, hiyo biashara unafanya kuna roho inaifuata.
Biashara unafanya kuna roho.
Kama wewe ni muuza bangi na unaharibu watoto wa watu, kama wewe ni muuza chang'aa na watoto wa watu wanaharibika na hiyo chang'aa, my friend, utalipia. Utakuwa na utajiri, lakini hiyo utajiri haitakusaidia. Wacha siku nitafanya hiyo ibada pale Ndumberi. Hapo ni muombe Mungu sana, because sijui kama ni tigatiga itafuatwa hapa ibomoe hii kanisa. Siku nitaenda kulaani watu wa pombe pale, hakuna mchezo. Na mimi sijakuja hapa Ndumberi ku make friends. Nimekuja kufanya kazi ya Mungu. Sasa kazi ya Mungu wewe unafikiri inakuwa rahisi? Ukiwaona wanakusherehekea na wanakupenda sana, elewa wewe uguzi vitu zao. Wewe ni fake. Unanielewa? Siku nitafanya ibada pale ya kulaani wenye pombe, ndio utajua hujui. Hakuna hela, hakuna pesa haina roho inayoifuata. Hata mali, ukiwa na mali ya ukora, uwe na uhakika hiyo mali hakuna mahali inaenda. Nitakuja kuwafundisha hizi vitu. Because Christians wamefika mahali tu wanaenda ni kwenda mbinguni tu, na wanakuwa hawana discipline ya maisha, hawajui kanuni za Mungu. Kuna kanuni za Mungu zinafanya kazi hata kama wewe ni wa dini. Ukiwa wewe ni mwizi, hata ukiwa unatoa testimony, inabaki ya kwamba hiyo pesa unayokula ni ya wizi. Ambia jirani yako, vitu za wizi huwa hazikai.
Vitu za wizi huwa hazikai.
In fact huwa zinabeba mpaka zako. Sasa waliomtuma na wakampatia pesa, si ndio walitoa? Nani ako na 20 bob? Kwa haraka. 20 bob. Any coin. Nisaidie nayo. To assume kuja. To assume wewe ndio Judas Iscariot. Simama hapa. Wakamwendea, wakamconvince, wakamwambia tunataka tujue hiyo jamaa, sababu tumejaribu hatumuoni. Na wakapanga itakuwa ni wakati wa Passover, because kila mtu lazima, hata walikuwa wanadhania hata kuja kwenye hiyo sherehe, sababu yeye mara nyingi alikuwa hakai kwenye mji. Sasa lazima wangerudi kusherehekea Passover, na nimekuonyesha origin ya Passover ni wakati wanatoka nchi ya Misri, Mungu akasababisha waslaughter lamb na mkate isiyotiwa chachu, na wakapaka damu kwa mlango. Ambia jirani yako, Jesus is the lamb.
Jesus is the Lamb.
Sasa wale walitoa lamb ya kuchinja ndio wakombolewe kutoka kwenye utumwa. Naye alijitoa akamwaga damu yake kwa ajili ya sisi kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Unanielewa? Kwa hivyo saa hii hatutaki kuchinja kondoo ndio tusamehewe. Unajua kuna mtu aliniambia, unajua baba yetu ni mgonjwa na tulienda kwa mhubiri akatuambia tupeleke kondoo moja. Nikamuuliza, kwani wahubiri wanapeangwa kondoo? Akapindua Kiswahili. Akaniambia hapana, hatukumpea kondoo, tulimpatia in form of money. Nikajua wewe nicheze tu, mlipeleka kondoo. Ambia jirani yako, huhitaji kupeleka kondoo.
Uhitaji kupeleka
Kama unataka kupeleka sadaka unaweza peleka hata milioni 1, lakini hii inahesabiwa na kondoo, wachana nayo. Hata kama anakuambia hiyo ni kondoo ifanye kuwa pesa, wachana na hiyo. Ambia jirani yako, siku tutachinja hapa itakuwa ni nyama kondoo.
Siku tutachinja hapa itakuwa ni nyama kondoo.
Yeah, haitakuwa ni ibada, itakuwa ni ya tukule kwa pamoja, because kula pamoja kuna nguvu yake.
Nyama.
Na nielewa? Na ndio nilikuwa nimewambia mtu atoe pesa hapa tukule siku moja hapa tukae starehe. Na tulete watu wa kupiga gitaa hapa wanaimba, wanaibia Yesu na sisi tunachoma tunakula babu hapa. Kwa sababu hamukuongea kaeni hivyo mpaka mgrow. Ndio tutakula. Sababu kama ningesikia saa hii kuna 5,000 ningeongeza hizo zingine James. Lakini kuna kitu alikupea. Sasa siku watasikia huku nilikuwa na marafiki zangu huku tunakula tunakunywa, mtasema nimekuwa mchoyo. Yeah, ate. Sasa wamemapproach na nielewa, na wamemwambia tutakulipa hizi ndio tutakulipa. Akasema hii deal ni mzuri, sababu ni pesa kidogo inapohesabika katika nyakati hiyo, lakini maybe ilikuwa ni equivalent na more than 500,000. Sababu sioni mtu anaweza kusaliti mtu na pesa kidogo. Hata kama Judas alikuwa na hiyo tamaa, lazima ilikuwa ni hela nzuri, kwa sababu hela ilitosha kununua shamba, si ni pesa nzuri? Pesa inatosha kununua shamba, ni pesa nyingi. Na Biblia inasema ya kwamba alipowaonyesha Yesu ni nani na wakamkamata, jamaa akaona amefanya baya, akarudi kwao, akazirusha hizo pesa kwao, akawaambia chukueni pesa yenu.
Na akaenda akajinyonga. Hao wazee kwa sababu walielewa principle of God na walielewa hizi pesa zina roho. Mimi nimekuta wakati ukiwa na boil. Nani anajua boil? Ukiwa na boil hata kama ni hapa, ulikuwa unaambiwa enda utafute king'otole. Ile ilikuwa king'otole, ile ilikuwa ya brown. Ama shilingi, getururu. Unagusisha kwenye hiyo usaha ati unaenda unaitupa kwa junction ya barabara. Hatukujua mtu anafanya nini, na ile time ulikuwa unafanya hivyo hiyo boil inapotea. Ati yule anachukua ile shilingi ama ile king'otole anabeba hiyo boil. Sasa ndio ujue pesa ina roho. Hata kuna pesa saa hii inajiandika umalaya. Kama ilipatwa kupitia umalaya, ina roho ya umalaya. Noti ni ile ile, lakini njia iliyopatikana nayo kuna roho inaifuata. Hawa wameangusha pesa, ambia jirani yako revelation.
Revelation.
Do you know you think money is money? Hata hizo watu wanang'ang'ana wakisema pesa ya wanasiasa wanatakaza bure kabisa. Utatakazaje pesa iliyoibiwa, pesa ya hospitali? Let's assume ni mwanasiasa aliiba pesa ya hospitali ya Kiambu. Ninapeana mfano, si ndio? Aliiba madawa, watu wakakufa juu ya kukosa madawa, na hiyo pesa akaweka kwa mfuko, si ndio? Alafu akakuletea kanisani ati ujenge kanisa. Ambia jirani yako hiyo rufu yako inakaa kifo.
Yako inakaa kifo.
Kwa sababu hii pesa ilipatikana watu wakakufa, si ndio? Na wewe amekuletea, na wewe ndio unamwagilia mpaka mafuta. Hiyo ni upuzi. Unamwagilia mwanasiasa mafuta ya nini? Nani alisema wanasiasa waliochaguliwa kama kings ndio walikuwa wanamwagiliwa mafuta, sio wanasiasa? Kwenye siasa hakuna ukweli, ni mang'ang'ano na uongo ndio upate kiti. Ambia jirani yako anatafuta kazi. Sasa mhubiri yote ana shida akimwagilia wanasiasa mafuta kwa kanisa yake, mimi namcheka. Kama Mungu wako hawezi, nenda kama mwanasiasa. Unawapaka hapa, unawamwagilia mafuta. Puzi tu. Hiyo ni ya kupika hiyo unawamwagilia. Hiyo si anointing. Tumekufanya uwe king. Kuna mmoja alikuwa anaombea na other counselor. Wewe ndio utakuwa king. Wakati election ilifanywa alikuwa namba 10. Yeah? Ndio Mungu amprove wrong. Kwa sababu ana misuse vitu za madhabahu, anazitumia vibaya. Sasa huyu jamaa amerusha the same money. Si the same money wamempea. Si ni umenipea. Si ndio hiyo? Alafu irushe chini. Rusha chini hapo. Si ni the same money? Kwa nini waseme hii pesa iko na roho ya kifo na mauti hii? Na hii hatuwezi tukarudisha kwenye hazina ya kanisa. Hii iende ikanunue kaburi kwa sababu it is associated with death. Kuna vitu hata unajiwekea unasema ni physical things, lakini zina roho. That's why mimi hapa imagine kama saa hii tungekuja tu, ninapeana mfano tafadhali mnielewe. Tu imagine huyu jamaa, acha nipeane na huyu jamaa. Amekuja leo na t-shirt imechorwa mwanamke hapa akiwa half naked. Na anasema haleluya, tumwambie Bwana asante. Alafu kipisha hapa ni ya mwanamke akiwa na nguo nusu. Ninaposema nguo nusu ni kwamba nguo imefika huku, huku hakuna kitu. Haleluya, tumwambie. Marieta hiyo itaenda. Utakuwa unaenda hubiri unasema na huyu mtu ni pepo gani ameleta huku leo? Naelewa ni nguo because hiyo mchoro imewekwa kwenye hiyo nguo is associated with something. Are you getting? Sasa hii nayo pesa the same money wamempea akaangusha chini, wamekataa. Wakasema hii hatuwezi weka kwenye hazina ikaleta laana. Iende ikanunue mahali watu watazi. Chukua pesa yako na ukae chini. Yako ni mzuri. I was just giving example. Mnanielewa? Sasa wakaona nyakati nzuri ya kumkamata ni wakati wa Passover. Unanielewa? Nenda nami kwenye kitabu cha John chapter 11 na ninasoma verse 46. Inasema hivi: lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi. Tukimwashiria hivi, watu wote wataamini na Warumi watajua, watakuja watatuondolea mahali petu pa taifa.
Wameanza mission. Hiyo ni ukisoma from John chapter 11 ukienda mpaka chapter 13. Tusome kwenye chapter 13 verse 1. Anasema hivi, now before, ama nisome na Kiswahili. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali alijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa babaye. Amewapenda watu, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, yule ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Iskarioti. Lakini mahali nilitaka sana tuegemee ni kwenye kitabu cha Matthew chapter 21 and verse 1. And they approached Jerusalem. Umeenda hapo? Matthew chapter 21 verse 1. Naomba nisome na Kiswahili. Matthew chapter 21 answer verse 1.
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, "Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Endelea.
Na kama mtu
Na siku moja nitawafundisha kuhusu punda, hiyo punda. Kwa sababu Zakaria anatabiri, ninamuona mwana punda, anatoa prophecy. So pia kwenye uzao wa punda ilifuatiliwa ndio siku hiyo na wakati huo kuwe na huyo punda na mtoto wake. Si mtoto akizaliwa na miezi ya kukaa kwenye tumbo ya mama yake. There was timing of God. Takufundisha one day vile Zakaria anatabiri na inakuja kutokea wakati Yesu wakati wake anasema umefika kuondoka ulimwengu. Endelea, mtampata mwanapunda na mwanawe.
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka.
Yeah. Yeah.
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, "Mwambieni binti Sayuni, tazama, mfalme wako anakuja kwako, mpole,
Umepanda.
naye amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda."
Yeah. Yeah.
Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani.
Ashia hapo. Anapoingia Yerusalemu ndio asulubishwe, ndio amepanda mwanapunda na ndio wengine wanakata hii mata wanamwekea.
Matawi.
Na nielewa.
Yes.
Sasa unapowaona watu wakisherehekea na hii majani, wanasherehekea jinsi alivyoingia Yerusalemu akienda kusalitiwa. Nani amejua maana ya palm? Ya? Haujaelewa? Nani ameelewa? Nauliza, nani ameelewa?
Ndio ilitandazwa ndio Yesu.
Ndio nauliza, nani ameelewa? Kwa sababu hapo mbeleni nilikuambia hii kitu kwetu walikuwa naenda hii Palm Sunday ya leo, na hii kitu inawekwa kwenye nyumba mpaka Palm Sunday nyingine. Na kama umechukua hii uende uiguze kwanza, tunakumbuka mahali ilikuwa inawekwa karibu na kalenda. Uonekane umeiguza, utakula kichapo. Sitasema kichapo cha ubwa. Utakula kichapo ni kama umebeba baraka, kwa sababu hiyo kitu ilibarikiwa. Hii hakuna nguvu imebeba, my friend, hii ni majani. Ambia jirani yako huyo ni dhara. Sasa utasema yeah, hii ni majani kama ya kawaida, kwa sababu wale walikuwa na nguo na makoti walitoa, lakini wale hawakuwa walikata hii. Inaonekana that area hizi ndio zilikuwa. Unanielewa? Lakini sasa kwenye dini sasa, si leo unaona watu wameziweka inakatwa na nini? Hakuna kisu.
Si ungeleta kisu hata wao wabebe ati waekewe. We, si unaona leo wameweka mpaka kwenye magari na wanasema ni Palm Sunday.
Yes. Eh.
Sasa ukiwauliza ni mission gani na ni kwa nini wameweka hiyo majani, wanakuambia wewe hujui ni Palm Sunday. Ni kiumia yake.
Ya
Tunaelekea Easter. Sasa hii Easter amepanda mwanapunda anaingia Yerusalem akienda kusherehekea Passover, nao wakuwa makuhani pande ile wamepanga kumkamata. Sasa wewe unaambiwa hii ina baraka, Esther, hii ina baraka. Hii ina baraka. Na haushikiki. Leo ni Palm.
Sunday.
Wewe bora huja mimi sitaki kumiss Palm Sunday. Mimi nikimiss Palm Sunday nasikia vibaya. Na hujui una commemorate au unakumbuka jinsi Yesu alivyoingia Yerusalem akienda kusulubiwa. Yaani akienda kusalitiwa ndio asulubiwe. So hizi walimwekea mwanapunda Yesu akiwa juu na wengine wakatoa maguo. Kwa hivyo hii katika imani ni ukumbusho tu, lakini hakuna nguvu iko hapa. Unanielewa? Kwa sababu mara nyingi hizi vitu unafanya za dini, hata kuna mtu akikuja aseme, hey, hiyo kanisa ya Apostle mbona hakuna Palm Sunday? Wewe kuna kisu? Si wakatie hata wao wafurahie. Wakatie wapi? Lakini hata ukibeba hii, uelewe hii ni makumbusho tu ya kwamba anakwenda kutolewa sadaka ndio ondoleo la dhambi lifikie mwanadamu. Unanielewa? Na yeye nia ya kwenda kusherehekea Passover ilikuwa ni desturi ya Kiyahudi. Lakini anapoisherehekea mara ya mwisho, anaitoa kwenye mikono ya Wayahudi na anasema muwe mkifanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Unanielewa? Ile walikula ilikuwa ni kondoo walioshinda, na hiyo nyama waliikula overnight, lakini damu hawakukunywa, walipaka kwenye milango yao. Yeye akachukua divai akaibariki, akaifanya on a New Testament way. Ikawa sasa sio ile ibada ya Kiyahudi ile walikuwa wanasherehekea every year. Are you getting? Hawakumbuki kutolewa Misri. Sisi tuko Misri.
Hapana.
Sisi tunatolewa katika kuteswa na shetani na katika dhambi. Are you getting? Na Yesu ameibadilisha, ameileta in the new dispensation of the New Testament. Anapoiandaa, na tutakuwa nayo sana. Anapoiandaa na kuwapatia, anawaambia kuwe mkifanya hivi mara nyingi kwa kunikumbuka. Na hii mkate mnayoikula ni mwili wangu, na hii divai mnayoikunywa ni damu yangu. Akaitoa sasa kwenye ile Passover ya Hebrew, akaileta kwa watu wote wamwaminie. Are you getting? So hii Easter yote, nani amepanga kwenda Easter? Hiyo ni Marieta tu nimesikia naye. Unaenda Easter? Ukienda uwasalimie na uwaambie tunawapenda. Na one day uwaambie nitakuja kutembea kwenu. Hata ni vile huko umeniambia mimi naweza kukupeleka. Niende na watu watatu hapa wanne. Twende tukatembee kwenu. So tutapanga. Mimi hakuna mahali kwa mshirika sitaenda. Ambia jirani yako hapo ndio hapo ni mshauri uona tena. Si waambie jirani yako hivyo. Kama hutaki kwenu watembee, umepata baya. Toroka tu mapema. Kuna mahali itafika nitatembea kwa kila mtu. Mimi siwezi kaa na mtu na sijui kwao. Eh? Ni vibaya. Kwani hata mimi usipojua kwangu, si utasema huyu mtu kwani ni mtu anakaa kwa kichaka? Eh? Ambia jirani yako kuna siku itafika atatembea kwenu. Tunapojiandaa kwenye hii yote Easter, kuna watu hawajui maana yake na hawajui nguvu yake. Because hapo ndio mabadiliko ya mwanadamu na kuzishinda dhambi ilitokea. Kama kuna sikukuu tunafaa kufurahia sana ni hii, hata sio Christmas. Hii ndio mambo ilikuwa, hapa ndio mesi ilikuwa. Na mwenyewe anafika mahali anasema ikiwezekana hiki kikombe kiondoe. Kama hangesulubishwa msalabani, ndio ungeelewa shetani ni mang'aa. Ndio ungeelewa huyu jamaa si mchezo. Lakini kwa kazi aliyoifanya kwenye hii kipindi tunachosherehekea ambao naita ni Easter, saa hii unafikiri wameanza kubeba msalaba kwa barabara? Yeah? Wameanza. Wameleta Joseph of Arimathea wa kumsaidia kubeba msalaba. Tutafika hapo. Sasa nitaongelea hiyo na vile Arimathea Anakuja kuomba mwili wa Yesu na nani? Anaitwa nani? Jina linapotea. Anakuja kuomba yeye Joseph. Hapana, sio Joseph of Arimathea. Anakuja kuomba mwili wa Yesu ndio atimize sheria ya kwamba mwili isikae kwenye msalaba na ikanuka juu ya msalaba. Kwa msalaba ilikuwa ni hatia. Nitaka kukupa hilo andiko. Ndio hiyo. When the even was come, there came a rich man of Arimathea named Joseph, who also himself was a disciple of Jesus. He went to Pilate to beg the body of Jesus. Hiyo utasoma kwenye Matthew chapter 27 and verse 57. Anaenda kuomba mwili wa Yesu ndio itimie kwamba aliyesulubishwa msalabani amelaaniwa na mwili wake usikae kwenye msalaba mpaka usiku. Ile mwili inatolewa na inaenda kuzikwa. So kama kuna kipindi you know you need to understand ni kwa nini unasherehekea katika kalenda ya kidini, katika kalenda ya imani, ni hii Easter Monday. Hii Good Friday na Easter Monday ni wakati muhimu sana, kwa sababu ndio ukombozi wa mwanadamu ulitokea. Nataka kuwapea, siwapee, uone vile watafurahia. Hebu wapatie uone vile wataimba shangwe hapa. Changamuka. Ha, twakiheo nginya ngĩndũ. Apostle wa mwaki mũno tuhe ngĩndũ ũmũthĩ. Eh? Hujamaliza? Wapatie. Hata kashuhudia yeye nayo aseme ametoka kia ngĩndũ. Ndiye engineer. Ulisema ni engineer Gashuria. Kwani hali simpatii unampita? Kila mtu. Kila mtu. Hata Esther yake ameweka chini. Utaenda kuweka hapo kwa kalenda. Hiyo ni dhara tu kama zingine. Mnanielewa? Nilitaka uishike ndio uione. Najua tulikuwa tunatishwa sana leo. Hata ukikutana magari zimewekwa na wengine hata hawajaenda church. Wamezinunua kwa barabara na wakaweka. Are you getting me? Na si ya kwamba ninadharau hizo ibada, lakini nilitaka uelewe ya kwamba sio hiyo mti iko na nguvu. Hiyo ni mti kama zingine, ila ilitumika. Are you getting? Na sasa ikawa imekuwa associated na hii sikukuu. We ukiona mti wa mugumo kwa Wakikuyu, nini na come to your mind? Hapa ndio walikuwa wanafanyia magogo.
Magongona.
Yeah, kwa sababu hiyo mti imejisifia ama iko associated na hiyo maneno. The same case nayo hii palm iko associated na ibada ya za Easter. Wakati Yesu anakwenda kusulubiwa, so ile ibada tunafanya ya mkate na divai sio ile iliyofanywa wakati wanatoka katika nchi ya Misri. Are you getting? It was transformed. Lakini uzuri walioipanga na Mungu akawa nayo ameipanga kwetu, Mafarisayo na Masadukayo, ilikuwa ndio time ambayo waliona wanaweza wakamkamata Yesu. Are you getting? Lakini naye bila kujua ya kwamba naye anapofanya hiyo ibada akijua anaenda kusulubishwa, akaiturn kuwa spiritual na akatupa ruhusa wa kuwa tunaifanya mpaka watu wa mataifa. Sababu hapo mbeleni sisi hatungeifanya because hatukuwa Israelites. Are you getting me?
Yes.
So mtu akikuta unafanya ibada yako mnakunywa kadivai yenu, ambia jirani yako na sio pombe.
Sio pombe.
Najua hiyo kuna mzee mmoja nilikuwa naye kwenye kanisa lile nimeacha Kayole, kumbe alikuwa ni mlevi na mimi sijui kwa church. Sasa siku hiyo nikakuja tuko na meza ya Bwana. Yeye alifikiri nimekuja na ile divai iko na alcohol. Hata alikuwa anapiga makofi anasema, "Ha, leo kuna kamunyweso." Alice anaweza akakumbuka huyo mzee. Alikuwa anasema, "Hey, leo kuna kamnyweso." Ngoja niweke asikie haina alcohol. Akasema, "Kwani ni juice?" Hata aliharibu sura. Kwa inakaa juice. Ambia jirani yako usikunywe kamnyweso unajifisha. Eh? Simama kwa miguu yako tunapokwenda kumaliza ibada. Simama kwa miguu yako.